Akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahim baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo, kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo wa sadaka ya kuteketezwa? Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake akatoa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Usimnyoshee kijana wako wala usimtende neno, kwa maana mimi najua ya kuwa unamcha Mungu hapo huku nizulia mwanao pekee. Ibrahimu akainua macho yake, tazama, kondoo mume yuko nyuma yake amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa yule kondoo na awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanaye. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Mke wa Ibrahimu alikuwa hana mtoto. Ibrahimu akamwomba Bwana, nahitaji mtoto. Mungu akampa mtoto Isaka. Ghafla Mungu yule yule kama nataka unitolee mwanao wa pekee unayempenda Isaka awe sadaka ya kuteketezwa. Biblia inasema kwamba Ibrahimu akaondoka alfajiri. Hakuanza kuongea na mke wake, hakuanza vikao vya ukoo, hakuanza kuwapigia watu simu, akaondoka alfajiri. Wakatembea na vijana wengine wawili. Akafika mahali Ibrahimu akaangalia bado kuna umbali kidogo, akawaambia vijana wale, kaeni hapa mtusubiri, tutawarudia. Mimi na mwanangu Isaka tunakwenda kuabudu. Isaka alikuwa mtu wa kiroho. Akasema, babangu, kuni zipo, moto upo, mwana kondoo yuko wapi? Baba anasema Mungu atajipatia. Angalia ujasiri na hiyo heshima kwa Mungu ambayo mtu anaenda kumtoa mwanaye wa pekee kwa sababu Mungu amesema naenda kumtoa.
Amina.
Isaka roho inatangatanga, babangu, kuni zipo, moto upo, mwana kondoo yuko wapi? Najua kwenye sadaka kuna kitu nateketeza, mbona sikioni? Bwana anamwambia mwanae, twende huko huko, Bwana atajitwalia. Wakati anachukua kisu, ameshamfunga mtoto. Mtoto mwingine alikuwa anahuzunika, lakini hamna jinsi, Mungu amesema. Alipoonyesha utii, malaika wa Bwana akamwita toka mbinguni, Ibrahimu, Ibrahimu, sasa najua unamcha Mungu, maana hukumzulia mwana wako wa pekee. Akatazama kuna kondoo amenaswa pembe kwenye kichaka, akachukua akamchinja badala ya Isaka. Bwana asifiwe.
Amina.